Sana mimi kuniweka kwenye viti vya uchungaji. Yaani leo nilikuwa nahisi pale pamoto. Kwanza sijazoea, alafu sijajua mama mchungaji aniwazie niwe mchungaji au la. Yaani mimi jamani, kwa kweli mimi napenda kufurahi. Wanapenda kwenye sifa nicheze, nipige step, lakini sio ukishawekwa pale inabidi ulinde ushuhuda, unashika kigoti. Amina wapendwa, eh? Kwa sababu unalinda ushuhuda, unaweza ukashikwa tu, ah, vipi tena mhubiri? Mbona unataka kuharibu protocol? Haleluya. Nimeshukuru sana. Mna wazee wazuri. Jana wakati nimekaa pale nikashangaa, kwaya ilikuwa inaimba afu mzee kaingia anapiga step na mama akasema yes, hapa ndo penyewe. Wamegundua siri kwamba hatutaishia tu uzee sio wa hapa, hata mbinguni kuna kusifu. Sema amen. Mnao wazee wazuri. Yaani sikiliza, mimi sio mnafiki. Ni bora msifu mtu akiwa hai na anaona. Alafu bahati nzuri mimi sio mgeni sana hapa. Kuna wachache wanao ambao wanifahamu. Na yani kidogo. Mungu akubariki sana mzee Gilia. Kuna mahali tumetoka na kuna mahali tupo na kuna mahali tunaenda. Sema amen. Amen. Kwa majina yangu naitwa Ibrahim Shadrack L. Nimeokoka, Yesu ni Bwana kama nilivyo Bwana kwa mke wangu, ila Yesu ni zaidi kwa sababu Yesu ni Bwana wetu wote. Sema amen. Yaani hapo ndio uzuri wa Yesu. Hata kama una suruali kama hii lakini unamuita Bwana. Vijana mpo hapo? Yaani nimevaa suruali lakini namuita Yesu nani? Bwana, kwa sababu ni mtawala. Haleluya. Ndio uzuri wa Yesu. Nikisema Bwana kwa mke wangu nimeoa. Alafu mimi sio mvivu wa kuzaa, ninao watoto wa kutosha kama watano hivi. Haleluya. Wa kwanza anaitwa Shadrack, yuko chuo. Wa pili anaitwa Moli, yuko darasa la 7. Wa tatu yupo Glory hapa. Wa nne yupo huyo jamaa, alafu wa tano kazaliwa ndo ana mwezi mmoja. Na hapo nimekoma. Haleluya. Jamani, sio nisema tuende tukazae tuongezeke. Ah, mimi niliamua nisiwe mvivu. Sema amen. Amen. Natoka kanisa zuri la Tanzania Assembly of God pale Kigogo Mbuyuni. Mimi ni mzee wa kanisa pale. Na vile vile mimi ni kiongozi wa idara nzuri ya kusifu na kuabudu. Wanapenda sana idara hii. Na vile vile jamani, mimi ni mkereketo wa Injili. Amina eh? Mimi ni mkereketwa. Tuna timu moja nzuri inaitwa Senders. Tuko tayari kwenda mahali popote, sehemu yoyote, hatuangalii mazingira. Yaani hata kama chini tunalala, kuna mkutano mmoja tuliwahi kulala chini ya mnazi, alafu unaamka siku unataka kuondoka ndio unauliza hivi, kumbe nilala hapa. Je, nazi hii ingetoka ingedondoka ingekuwaje? Haleluya. Hebu fungua kitabu chako, kitabu cha Ezekiel sura 28. Ezekiel 28. Sitaki yes. Ezekiel. Yes. Ndio. Katika asili yako. Wapendwa, nikusihi katika jina la Kristo. Ukiwa umeokoka, jitahidi sana kutembea na Biblia, tembea na dari, tembea na kalamu.
Amina.
Kwa sababu kuna wakati mwingine utaenda kijiji cha kwenu, alafu umesema umeokoka. Umefika pale watu wasema umetoka Dar es Salaam. Na unajua Dar es Salaam kuna michanganyo mingi, lakini kuna watu waliookoka sawa sawa. Alafu unasema nimetoka kwenye kanisa moja, alafu mchungaji wa pale anakuambia mwanangu, sikiliza, umetoka Dar es Salaam, umeokoka, Yesu ni Bwana, karibu. Sasa hauna hata notice za mchungaji wako. Unafanyaje? Ndio unaanza kurudi, wanakuuliza Yohana 3:16. Unaanza Haleluya. Rudi kwenye asili yako. Tuko tangulizi kidogo. Mungu alipomuumba mwanadamu aliweka utaratibu. Yaani kabla ya, yani wakati anawaza kumweka mwanadamu, lakini aliamua kutengeneza sehemu. Sehemu. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema hapa, mawe mazuri yalikuwa kwako, ulikuwa Edeni. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alimuumba mwanadamu hapo akamweka kwenye bustani. Alipomweka pale bustanini, alimweka atunze. Haleluya. Na Mungu hakukurupuka kumuumba mwanadamu. Watu wanasema Mungu nyuma ya mambo. Yaani kabla ya misingi ya ulimwengu kwako alijua kwamba kutakuwepo na mchungaji mahali hapa Bunju Beach. Sema amen. Hata kama utahangaika utazali Mahali utafika. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwani huyu mzee alikosa mahali pa kuabudu? Kwa nini haje hapa? Yapo majira ya Bwana yaliamuriwa amalize uzee wake hapa. Sema amen. Haleluya. Kwa Mungu nyuma ya mambo. Yaani Mungu wakati anaumba alijua mwanadamu, ngoja nimweke eneo hili atunze, alafu niwe na mahusiano naye mazuri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mahusiano mazuri. Kuna ujumbe mmoja unasema ambao niliandika, nasema shida maisha sio magumu. Shida ni mahusiano yako na mtu mwenye maisha. Yaani maisha hajawahi kuwa magumu. Na tangu kuzaliwa sijawahi kuona mepesi. Ila ukikaa na mwenye maisha, aye Bwana wewe, mbona unatoboa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nazungumza, rudi kwenye nafasi, rudi kwenye asili. Asili yetu ni Roho Mtakatifu. Haleluya. Yaani wakati niko pale kwaya zinaimba. Alafu bahati nzuri jana nilikuwepo pale. Alafu tena mama anapanda hapa anahubiri, anasema sasa tufanyeje? Tuamke tu tuondoke. Kwa sababu Bwana ameshasema na sisi. Lakini Roho Mtakatifu anatamani kuzungumza na sisi. Turudi kwenye asili. Asili yetu ni Roho Mtakatifu. Sema amen. Asili yetu ni nini? Roho Mtakatifu. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7, maandiko yanasema Bwana Mungu alimuumba mtu, alafu akampulizia pumzi ya uhai. Kwa lugha ya Kiebrania inasema pneuma, yani nguvu. Haleluya. Alafu mwanadamu akawa nafsi hai. Uhai unaozungumziwa pale ni Roho Mtakatifu kwa sahihi. Alipompulizia, mahusiano na yeye yaliendelea. Akawa anazungumza naye, anazungumza na yeye kile toleo. Lakini alipoharibu ndipo akatengeneza mpango wa Kristo kuja. Na Kristo alipoondoka akawaambia kwenye kitabu kile cha Matendo ya Mitume, anasema tulieni. Matendo 1:8 anasema tulieni, ngojeni ahadi ya Baba. Haleluya. Alijua haya manyungu haya nikiacha hivi yatapigwa viboko na Herode sana, na yakaogopa kukemea mapepo. Bwana Yesu asifiwe. Nazungumzia Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye ameturudisha kwenye Edeni. Haleluya. Haleluya. Roho Mtakatifu ameturudisha kwenye Edeni ya kuzungumza na Mungu. Mtu yeyote mwenye Roho Mtakatifu haogopi lolote, hakwaziki na jambo lolote, kwa sababu yupo Roho wa ushauri. Sema amen. Nampenda Yesu aliachilia Roho wake kuja kwetu. Kuna mahali wiki iliyopita nilikuwa nahubiri mkutano mmoja, tumemaliza Jumapili, nimeingia saa 7 hapa. Hapo Mzenga, kijiji kinaitwa Virago. Uchawi balaa. Mchungaji wa pale amelazwa nje, yeye na mke wake wamejenga vinyumba vyao vile vya miti, mchungaji yuko ndani, alafu anatolewa, anaenda anawekwa shambani kwake. Anaamka anajikuta mke ana taiti, yeye ana boxer. Ndio uangalie hivi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mchungaji mwingine wamejaribu kwenda kufanya mkutano pale. Kila wakijaribu kufanya mkutano kwenye makanisa mengine jirani, vile vyombo vyao kama hivi spika, mvua ijulikane inatoka wapi, inabeba spika, inaenda inadumbukiza kwenye maji. Yule aliyetoa umeme na nyumba yake imezuiliwa, aliyetoa uwanja kwa ajili ya mkutano na nyumba inaharibiwa, alafu anahamishwa kimapepo pale, hayupo kwenye kile kijiji. Alafu wewe ndio unaondoka unaenda kuhubiri Injili. Haleluya. Wewe Yesu mtamu wewe. Yesu mtamu wewe vijana. Tulipofika pale, mchungaji wa pale anatuambia, alafu uzuri ni kwamba Mungu alipeleka pamoja na tuanje, lakini alikaza kumpenda Kristo. Sema amen. Maandiko yanasema ukikaza kunipenda wewe. Napenda Yesu wa Galilaya. Napenda huyu mwanaume aliachilia roho wake kwa ajili yetu sisi. Roho Mtakatifu ameturudishia heshima. Roho Mtakatifu ameturudishia heshima. Naposema rudi kwenye Edeni, aliangalia. Haleluya. Wakati tuko pale, tumeanza siku ya kwanza ya mkutano, mimi.
Chelewa kwa sababu ya mambo ya kazi, nikaenda siku ya Jumanne. Nikaenda siku ya Alhamisi. Nafika pale nikakuta mchungaji wangu amehubiri, alafu yeye akaondoka akaacha pale. Akasema wewe ndio utabaki na vijana hapa. Alafu akawa mchungaji mwingine. Siku tumemuomba Mungu. Wale wazee wanazunguka, wazee wa pale. Wanasema hawa vijana yaani mtu anapita hapo anapata wanasema hivi, tumewashindia wapi? Tumewashindia wapi? Sio ametushinda. Paulo kuna sehemu alisema sio mimi naishi bali ni Kristo ndani yangu, Kristo ndani yangu, Kristo ndani yangu. Haleluya! Yaani kuna mambo mengine ukisikia ushuhuda unasema yes. Kuna wakati nilikuwa nasikia mimi mwenyewe. Yaani mimi mwenyewe nasikia kabla sijaenda, kabla sijaingia kwenye ukereketo wa Injili. Nilikuwa nahisi kama labda story story hivi. Wakati nikiwa mdogo wa mhubiri nasema niliwahi kukutana moja mbili. Za wahubiri. Hizi za wahubiri. Lakini tulipoitwa Roho Mtakatifu anapoingia, sikiliza. Tunaposema mtu anapookoka na kuhubiri hivi kwa sababu ya muda, na tupo siku kama siku tukipata nafasi hata siwezi, msiponialika mchungaji ananialika. Unaelewa? Iko hivi. Mtu anapookoka au kabla hajaokoka, anasikia mhubiri anahubiri Injili. Sawa? Anapiga Injili. Unaposema roho, kuna roho pamoja na roho ndani ya na roho juu ya. Si ndio? Si ndio? Si ndio wahubiri? Sasa Roho Mtakatifu pamoja na mhubiri anahubiri, Roho Mtakatifu anamsemesha wewe ndugu, sikiliza wewe. Wewe Juma. Unajua unachokifanya wanawake kwa kutosha. Na bado wengine unahangaika nao. Juma, sikiliza neno la Bwana anasema uzinzi dhambi. Roho pamoja na anamshuhudia. Si ndio? Alafu anapogeuka Juma, Roho anaingia ndani ya. Haleluya. Roho akiingia ndani ya akiwa mhubiri kama mimi. Roho juu ya. Haleluya. Ndio maana Yesu akasema mwenyewe kwenye kitabu cha Luka 18 anasema Roho wa Bwana i juu yangu. Haleluya. Kwa sababu nguvu yuko juu kwa sababu ya mamlaka. Ndio maana tunaposema pepo toka, sio sisi bali ni Roho Mtakatifu. Sema amen. Roho Mtakatifu ameturudisha kwenye asili. Asili yetu ni rohoni. Asili ya mwanadamu ni rohoni. Asili yako wewe ni rohoni. Mwanzo tulifarakana na huyu, lakini Roho Mtakatifu Yesu alipokuja, alikuja kupatanisha ulimwengu. Alipomaliza akaondoka, akasema ngojeni ahadi ya Baba. Ahadi ya Baba ilipofika, ndipo tukapokea nguvu ya kufanya yale yasiyowezekana. Sema amen. Mwaka 1901 nchini Marekani, kwenye kitongoji kimoja kinaitwa Azusa, uamsho ulipoanza ukafika mpaka Igare. Sema amen. Ulipofika pale kuna mtu mmoja anaitwa Paul Bear. Watu wakaenda pale Igare, mpaka leo TG tunajivunia kwa sababu Mungu Roho Mtakatifu alishuka upako, mpaka leo watu wanamuelewa. Haleluya. Natamani vijana wanaojivaa, wanaovaa ile nguvu. Wanasema ukisoma maandiko kwenye kitabu cha Ibrania, nguvu wanasema ni dunamis, yani ni sawa sawa na bomu fulani, ni sawa sawa na baruti fulani ambayo inajilipua yenyewe. Sio RPG ya jeshi peke mpaka ilengwe, mpaka mtu mwenyewe amue. Lakini inapoingia ndani ya mtu, mtu anaamua mwenyewe kwenda mwenyewe na kufunga mwenyewe na kuahirisha mambo yote mwenyewe. Haleluya. Ni Roho Mtakatifu. Watamani rudi kwenye asili. Ukirudi kwenye asili, hautoacha kuimba kwaya, hautoacha kuja kwenye wewekei, hautoacha kuja kwenye zamu, kwa sababu Roho Mtakatifu anakupa bubujiko. Sema amen. Nampenda Roho Mtakatifu tangu nilivyomfahamu, namkumbatia, ndio maana siachi kukaa naye. Ni rafiki yangu, ni mshauri. Kuna wakati fulani kazini nilitegewa bomu fulani, lakini Roho Mtakatifu akaniambia mwanangu tulia, watajinasa wenyewe. Na kweli wakajinasa wenyewe. Mimi nimeenda kwenye mkutano wa Siezi, nilipokuwa niko kule Siezi, huku wakajinasa wenyewe. Nakwambia ni kwa sababu ya kurudi kwenye asili. Haleluya. Rudi kwenye asili. Tunamtaka Roho Mtakatifu kuliko vitu vingine.
Amina.
Roho Mtakatifu alisababisha Wahubiri wa kwanza Tanzania wakina Moses Kulola hawakuangalia mazingira, hawakuangalia, hawakuomba hata posho, hawakuangalia kanisa lina watu wangapi, waliamua kwenda wenyewe. Ni kwa sababu ya Roho Mtakatifu. Haleluya. Roho Mtakatifu anapoingia analeta ujasiri. Roho Mtakatifu anapoingia kwa mtu analeta ujasiri. Angalia kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 2, sura ya 4, wakati wamefanya miujiza. Nakupa dondoo, andika mwenyewe. Wakati wamefanya muujiza, Petro na Yohana wamefanya muujiza. Walipofanya muujiza, yule mtu aliyekuwa pale kila siku, watu Yesu mzuri wewe. Yaani Roho Mtakatifu anapoingia ndani ya mtu akuangalie, yani kuna wakati mwingine unaweza ukaamua tu ukafunga imani potofu, ukafunga na mamna na zile klabu, ukafunga na baa feki, uko unatembea tu hauna habari, unaomba tu kwamba Mungu, sikiliza, wewe ndio umenipa eneo hili kutawala, wewe ndio umenipa eneo hili kutawala. Jamani, sikiliza, sio igizo, tunao ushahidi. Kuna rafiki yangu mmoja alikuwa ni mlinzi wa kampuni moja, akapelekwa kulinda baa moja, akasema ameokoka, akasema Bwana, mimi sio mlinzi wa baa, mimi sio mlinzi wa watu wanakuja kulewa hapa, nataka Roho Mtakatifu uonekane hapa, waokoke au wafunge, waokoke wafunge. Mwisho wa siku walifunga na mahali pale pakageuka uwanja wa kanisa, na mpaka leo watu wanaabudu pale. Haleluya! Ni maamuzi. Mtu aliyejaa Roho haangalii mazingira. Nilipoenda kwenye mkutano, niliondoka na kijana wangu piga drum pale kanisani. Nilipoenda naye na kijana mwingine anaitwa Peter. Nilipofika pale, wale kanisani tunachukulia watu wa kawaida. Unajua kuna wakati mwingine tukikaa kanisa hivi tunadharauliana, huyu oya oya sana. Huyu oya oya. Lakini nilipofika kule, alijaa Roho, kumbe kule alikuwa hajawahi kujaa Roho. Kwa sababu ukizingua na kubutua. Lazima niseme. Unajua wakati mwingine tukizungumza zile lugha laini laini, unaona kama hatuelewi hivi. Na nyinyi vijana kama hatuelewi hivi. Sikiliza, tukiwa kwenye uwanja wa mkutano hapa, natamani zile zama zenu zirudi. Kama endapo wokovu ungekuwa rahisi kama sasa hivi, sidhani kama nyinyi mngeokoka. Sidhani kama watu wangeacha mambo. Kuna watu wengine wameokoka hapo, wakivua nguo aibu, wapiga chale mpaka matakoni. Si uongo. Si uongo. Mtu ameokoka kilaini hapa, hata chale hana. Alafu ukimwambia kubeba spika, hizi. Unafua nguo hapa kila siku. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tumefika na yule kijana siku ya kwanza amepanda tu, akarudi nyumbani. Yeye alikuwa hajajaa Roho, yeye ameokoka. Ndio maana kuna wakati mwingine ukiniuliza fulani ameokoka, naambia yule tunasali naye, kwa sababu ni swali la mtego. Unaweza kukuta yeye ashamwacha Yesu, alafu mimi nasema akaokoka. Haleluya. Tuna amepanda pale siku ya kwanza Jumatano. Wahuni wakamtesti. Wakampiga chuma. Akashuka akaenda jukwani, akarudisha. Akasema nini? Akashuka anachechemea. Akarudisha, akaenda kukaa sehemu. Akasikiliza. Mkutano ulipomaliza, kwa sababu ulikuwa na nguvu. Wale jamani wale hawaokoki hivi, wananyosha mkono hivi. Kwa sababu ukinyosha mkono hivi kuna wazee. Ndio wanawaangalia nani hapa? Yaani kikundi cha wahuni fulani ambao nao wana utawala wao na serikali haijui kama kuna watawala wenzao pale. Walifika wakati mpaka wanachukua dawa wanaweka kwenye vile visima vya maji. Kwa nyinyi mkinywa yale maji, akili zenu zote zinafanana. Wanawaremote hivi. Serikali imejenga chuo pale kikubwa sana, chuo cha ustawi wa jamii. Lakini wale amani nyingi, hakuna la kuwakwaza. Kinachosababisha amani ni Roho Mtakatifu. Kinachosababisha amani ni Roho wa Bwana. Roho wa Bwana anapokuwepo, yeye ndio mtawala na yeye ndio monitor, anakuambia mwanangu, sema hiki mwanangu, vaa hiki mwanangu, tembea hapo mwanangu, hapo ni mtego, pita pembeni.
Amina.
Haleluya. Haleluya. Rudi kwenye asili. Rudi rohoni. Rudi rohoni.
Pendwa, na kusirudi rohoni. Achana wokovu wa kanjanja. Unanena kwa lugha tu. Unasema shika ndara, shika ndara. Shamba la baba la katani, achana hiyo. Achana na hiyo. Unataka kicharo, unafanya matendo ya Bwana. Unajaro, unafanya kazi ya Bwana. Haleluya. Sio unajaro. Mwaka uishi mpaka mwaka unaisha. Hujawahi kuona hata mtu mmoja umemleta. Umejaa roho au umejaa matatizo. Hatupo tu kwa ajili ya kujaza kanisa, tupo kwa ajili ya kumvunia Bwana. Haleluya. Na waita vijana, sikilizeni. Kuna kazi ambayo tumeitiwa, ni kazi ya kumtangaza Kristo, ni kazi ya kuleta watu kwa Kristo. Kuna watu wanaumia, unafika mtu anakuuliza, hivi nyinyi mmekaa na huyu Yesu mpaka tangu lini? Sisi tunateseka hivi hatulali. Watu hawalali. Usiku wanakaa watu wanaendeshwa kama pikipiki. Mke wa shehe amekuja pale. Mke wa shehe yule anachukua mapanga sasa, nawaambia watu usiku wanakuja wengi. Na pale tulikuwa tunaombea, yani usiku ikifika saa 1 tu mshangaa wanakuja. Kwa hiyo mnaacha hata kama chakula mmetengewa, mnakimbilia watu mnaomba. Kwa sababu kazi iliyopeleka sio chakula. Yule kijana wa drum alipojaa roho, akaona hii ni fursa, akasikia raha kwa sababu amejaa roho. Mungu akaanza kumfunulia siri, akaanza kumwangalia, kumwambia Bwana, wakati wenzako wanaomba wewe pita huku. Na kweli wakati tunaomba ndani, maombi yetu yale ya usiku au saa 1 dogo anazunguka tu. Siku moja kaenda sehemu moja shamba la huyu jamaa. Jamaa ndio mwenyekiti wa wachawi. Alafu yeye ndio mwenyekiti wa kijiji. Muone vurugu zilivyo. Sasa katega mabomu yake kuelekea pale tulipo. Dogo akazunguka, roho Bwana akamuelekeza nenda sehemu ile. Sasa dogo aliposogea kama mimi na mzee hapa kwenye mti mmoja, dogo akaanza kusikia kama mvutano, alafu mapigo ya moyo yanaenda kasi. Akasema hapana, akarudi kufuata jeshi. Sasa kata amerudi kufuata wale wengine, mimi niko ndani tunaomba. Akachukua wengine akasema, oh, mimi huku sielewi, twendeni. Amekuja huku mgongoni anainzi kibao. Acheni watu wahuni. Anainzi kibao huku mgongoni. Sasa yeye haoni kama mlinzi wamemata. Wenzake wanashangaa, huyu jamaa vipi? Wakasema, twendeni huko. Watu wamefika pale kwenye ile mti. Wakaomba, alafu vijana yaani vijana waliojaa roho hawaogopi. Wakazama mpaka kwenye yale shamba la yule jamaa. Wanakanyaga, sema katika jina la Yesu, vitu vilivyotega hapa. Yaani wanamaliza wanarudi tu. Mke wake yule jamaa kaja mwenyewe. Anakuja mwenyewe. Akafika jamani, na mateso hapa silali, na matatizo ya moyo hapa kichwa, hapa kwenyewe ni shida. Kuna wakati mwingine kiburi cha Yesu kinaingia. Una haraka kumuomba sana toba. Lazima usikilize kwanza. Hey. Yaani unaongea kama si tayari ushakuwa bosi. Amekuja mwenyewe ni mwinjilisti. Hapo kanipa mke wa mchungaji wa kukaribisha wageni. Haiwezekani. Ndio maana yule mke wangu ananivumilia sana. Sababu kuna trip za kazi yenyewe nyingi. Alafu hujachanganya za uinjilisti tena nyingi. Kwa anavumilia kwa sababu anajua ameolewa na mtu ambaye ni mwinjilisti. Lakini mke wa mchungaji anategemea kupokea wageni, sasa waoni wageni. Yaani mke wa mwinjilisti mpelekee wageni.
Hawajui kuna wakati mwingine yani akishakunywa chai ile chai yenyewe inakunywa saa 6, ugali baadaye saa 11. Hapo si vizuri kabisa, mimi sielewi. Ukiwa ndani ya Kristo unasema Paulo anasema, Yohana sura, waraka wa kwanza Yohana sura ya 5 mstari wa 20 anasema, naye nasi tunajua kwamba mwana wa Mungu amekuja ili atupe akili. Maarifa yanatoka kwa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, jambo la tatu, anaifurahia Biblia zaidi kuliko siku zote. Yaani mtu anapookoka, anapojaa Roho, anaifurahia Biblia. Na kuna wakati mwingine mzee, mtanisaidia nyinyi wazee wa zamani, wakina mzee Gideon na wengine wako hapa. Kuna wakati mwingine ulikuwa unamkuta mpendwa, hata kama na nguo imechoka, lakini anashika Biblia anatembea nayo, haoni aibu. Wapendwa wa siku hizi Biblia hamna, wanatembea nayo, inatembea kwenye simu. Alafu memory ikikatika kwenye simu, hana Biblia, ukikurusha macho sasa, subiri, subiri. Yuko tayari akakope simu 300,000, hana biashara yoyote anayoingiza hiyo hela, Biblia hana. Tusiachiliane hapa. Unakuta wenye Biblia wachache. Bwana Yesu asifiwe. Na kufundisha Biblia. Usije ukasema kwamba nini, na kufundisha Biblia. Unamwita mwana huyo pastor. Anapoingilia mtu anapiga kelele, anasema natoka. Ah, toka roho. Naambiwa kidogo tu umesusa. No! Kwa Kristo hatususi. Roho Mtakatifu anapoingia unasikia furaha, kila unapotumwa unaenda. Haleluya! Alafu unakuwa mwaminifu anaposema nenda. Kama kuna jambo namwambia Baba, kwa kweli natamani kwenda lakini kuna hili, naye anaangalia. Lakini uwe na sababu ambayo hata Mungu akiangalia hii ni sababu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Anakuwa sio mtu wa mwaminifu. Sio mwaminifu. Mwaminifu wa muda. Yaani hivi ni vizuizi. Ukiona mtu anachelewa chelewa ibadani, nao tatizo. Nao tatizo. Sasa ukiwa kijana unachelewa kanisani. Kazini unawahi, unamtii mwanadamu. Kwa Mungu unachelewa. Kuna siku moja nilichelewa kwa sababu mimi hapa nakaa Mafindafu Kigoma. Nikitoka hapa mimi natoka saa 10 alfajiri. Nafika pale saa 12 kanisani. Ninapofika pale kanisani lazima niangalie niwe zamu sio zamu, kwa sababu mimi ni kiongozi. Ukiachilia kiongozi, mimi ni mshirika wa Kristo. Ni mwanafunzi wa Kristo. Wale mashemasi nanyenyekea kwao kwa sababu, sikiliza wapendwa, kuna watu wengine hapa wanakuwa ni wakubwa kuliko shemasi. Kwenye protocol ya hata mbingu, protocol Mungu alivyoachilia, wa kwanza ni mchungaji anayeruhusu, wa pili mama mchungaji, wa tatu ni katibu.